Operesheni ya jeshi la Marekani iliyoendeshwa nchini Somalia imesababisha mauaji ya watu 10 akiwemo afisa kiongozi wa kundi la Islamic State Bilal al-Sudan katika eneo la kaskazini mwa nchi hiyo. Taarifa ya jeshi hilo iliyotolewa kwa vyombo vya habari imeeleza kuwa Bilali aliyetajwa na Marekani kama kiongozi wa Islamic State nchini Somalia aliuawa katika operesheni hiyo pamoja na watu 10 ambao ni washiriki wa kundi hilo. Taarifa hiyo inaendelea kueleza kuwa operesheni hiyo iliidhinishwa na Rais wa Marekani Joe Biden mapema wiki hii na kuendeshwa ndani ya saa 24 zilizopita. Hata hivyo, Marekani walikataa kujadili maelezo ya msingi kuhusu operesheni hiyo wala kueleza tishio lolote la moja kwa moja lililosababishwa na Sudan kwa Marekani, ikiwa taarifa zozote za kijasusi zilizokusanywa na jinsi jeshi la Marekani lilivyoendesha operesheni hiyo na ni wanajeshi wangapi waliohusika katika operesheni hiyo. Hii ni Mandai Online TV.